Naam.
Swala langu Shekhe kuhusu zaka, hizi dhahabu, kina mama pengine wana dhahabu majumbani, vipi hukumu ya hizi dhahabu?
Naam. Naam.
Kina mama dhahabu zao wenyewe za kuvaa?
Usiulize kina mama tu, maana kina baba pia wanazo dhahabu siku hizi. Zamani kulikuwa kuna dhahabu za kuvaa kina mama tu, siku hizi pia kuna dhahabu za kuvaa kina, kuna mikufu ya kike na ya kiume, kuna zipuli za kike, kuna na bangili. Bangili wameanza kuvaa? Ukijibu hatakwambia wewe. Huyu atoka nde huko. Huko uvaa bangili wameanza na kuvaa. Na huku kwetu atavaa. Madamu huko ameanza kuvaa na huku atavaa. Ni nini hukumu ya je, dhahabu za mapambo za mwanamke ya lazimu kutolewa zaka? Si ndio swala? Swala si ni hilo? Maadamu laisa fil huliyi zakatun, sharti ya dhahabu ambazo hazilazimu zaka ziwe zatumika kwa pambo ambalo kwamba ni mubah, ni halali. Na angalia wanazuoni kuanzia zamani walinena maneno hayo, an yakuna mubahan, ziwe zile pambo zile dhahabu zatumika kwa mapambo ambayo ni halali. Zamani tukisoma ibara hii sisi vijana tunasema kwani kuna dhahabu hutumika kwa haramu? Kumbe tukajua kwamba ewe kutakuja mijanaume kuwahulizana na mkewe, mke wangu mkufu wako wangu, kipulichi chako changu, la haula. Hulizana mume na mke mpaka wamekuwa bwana, wewe wako weka pande ya left na mimi yangu nitaweka pande ya, ili huyu ijulikane hizi dhahabu za kike, hizi dhahabu za nani? Na wanaume. Mwanamke akiwa na dhahabu akakusudia dhahabu zile, lengo na madhumuni ni kuvaa kama nini? Kama nini? Pambo, hazina zaka, ila zikiwa zitapita kiwango cha mfano wao. Mathalan, familia yetu Izuddin, familia yake kawaida watakawavae dhahabu gramu ngapi? Tunene 500. Mimi sijui kamwe gramu 500 one size gani, lakini tunene gramu 500. Mmoja akawa anazo gramu 1000, tutakwambia wewe umepita kipimo cha kawaida, kwa hiyo kuna zaka hapa. Lakini la zamani walikivaa gramu 500, sasa watu juzi mimi nimekwenda soko dhahabu, nimeona net dress ya dhahabu. He, kauliza huyu mwanamke akivaa hii hulala nayo? Ha, sasa faida yake nini? Kiwa yeye ataivua ike kando. Net dress. Net dress huko bingine mkuchata kuuliza, unaambia wajua bei yake? Kama wala sitaki kuijua bei yake. He. Net dress nzima nyingine mpaka hapa limeshuka lile dhahabu. Kaambia hii ni khoda. Unajua kuna nguo inaitwa khoda, ile dir'i ya kukataza mtu asikudunge kisu. Kaambia hii sasa mtu atakudunga mapanga haswaki kuona nayo. Yaani madhahabu mengine muona mtu sengine imetengezwa kitu chote ufunikwa na dhahabu. Kana mengine hata si pambo tena nkutishana huko. Lakini kawaida ikiwa wanawake wenu nyinyi huvaa dhahabu, ukanda huvaa ni hayo, lile kufu lile lina mapuli yale yana mapete, bangili 7 8, hakuna neno. Hazina dhahabu, hazina zaka. Haya, sikiza kubwa zaidi. Mama mwenyewe havai, hababa havai tena, memwekea nani? Mjukuu. Na kijukuu changu miskini ni hicho hicho, mmekiwekea, kikiolewa kitavalishwa. Mjukuu ndo ana miaka mingapi? Mpaka atakapoolewa mpe tena miaka mingapi? Haraka kwa haraka, haraka kwa haraka, upesi, 16. Sawa? Ile ikiwa ni mbarawa, maana yake mbarawa mashallah, 14 wametukua kijana. Raha ya akhi. Sasa kijana kimeolewa miaka 14. Na raha. Mtume alimuona na Aisha miaka 9, tamani, lakini utatiwa pingu wewe mpaka usahau baba. Oh, uangalie. Pambana na Matiangi, usinene shekhe ameruhusu.
Tuko miaka 18 hazitumiki, hazina zaka, kwa sababu zimewekwa, lengo lake ni kutumika katika jambo ambalo kwamba kisheria laruhusiwa kufanya nini? Kutumika. Tumefahamu ha? La, hizi dhahabu bwana ziekeni, na mkitokewa na akiolewa vijana zenu mtawapambia, na munapotokewa na shida mutafanya nini? Zaka zinazo. Tuko zimewekwa ni kwa two in, mutapambia, lakini na ikitokea shida mutafanya nini? Khalas. Hapo sasa ikifika mwisho wa mwaka lazima zipigiwe ndiki, zipigiwe hesabu ni ngapi, itolewe 2.5 yake. Na si lazima utoeleza dhahabu ile ile, atoa senti zake tu, angalia ngapi, ini ni gramu 500, 2.5 ya gramu 500 ni shilingi ngapi? Khalas, toa.